Shadia Juma Mrisho, binti mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Nkuhungu jijini Dodoma, amejifungua watoto mapacha wanne wa kike katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General Hospital, ambapo amesema baba wa watoto hao wanne ametoweka na simu zake hazipatikaniki, ni baada ya kupata ajali ya gari. Huyu hapa Shadia akitueleza kwa undani zaidi.
Naitwa Shadia Mrisho Juma na umri wa miaka 29. Natokea Nkuhungu.
Nkuhungu. Kwa ni mwenyeji hapa pa Dodoma.
Ni mwenyeji wa hapa hapa Dodoma.
Okay. Tuelezee hali ilikuwaje ulivyokuja kupata ujauzito mpaka kuja hospitali.
Mara ya kwanza nagundua kwamba nina ujauzito, nilipima kwa sababu niliona kuna vitu vinacheza tumboni. Nikapima, nikakuta kweli nina ujauzito. Lakini nilishtuka mbona kuna vitu vinacheza huku, nacheza na huku kunacheza. Au itakuwa ni uvimbe. Ndio kwenda hospitali kupiga ultrasound, wakaniuliza kwamba kwenu kuna mapacha, hakusema kwamba nina mapacha wangapi wala nini. Nilishtuka tu alivyosema kwamba kwenu kuna mapacha. Kuangalia karatasi ile hatujasoma. Elimu yetu ndogo. Kuangalia tunakuta 9, kuna plus, kuna 5, chini kuna 40. Na mapacha 9, sikuamini. Nikatoka hapo nikaenda hospitali nyingine kupiga tena ultrasound. Akaniambia dada una mapacha 4.
Uliambiwa una mapacha wanne, ulijisikiaje?
Ni ngumu kulipokea. Nililia sana, niliwaza kwanza. Wanakuwaje huko tumboni? Inakuwaje? Halafu mshawazaa inakuwaje? Na wanyonyeshaje? Wanaishije? Maisha yenyewe ukiangalia jinsi yalivyo, ni ngumu sana kulipokea. Lakini namshukuru Mungu. Nilikuja tena hapa, wakanipiga tena ultrasound, hawakuamini zile karatasi. Kuangalia wakakuta kweli na mapacha 4 lakini na uvimbe. Huo uvimbe ulikuwa ni mtoto wa 5, lakini ilishindikanika kupevuka, ikaeka uvimbe.
Okay.
Akaniambia kwamba itaisha tu.
Okay. Na mama pia yupo nyumbani?
Mama yupo.
Okay. Na ulipokuja hospitali sasa ilikuwa ni tarehe ngapi kuja kujifungua watoto?
Sikuja kujifungua, nilikuja tu kwa ajili ya uzito.
Uzito ulikuwa mkubwa.
Uzito ulikuwa mkubwa.
Okay. Tumbo lilikuwaje?
Tumbo lilikuwa kubwa sana. Sana. Lilitanuka.
Kuna ugumu tumbo likiwa kubwa, mama akiwa na ujauzito tumbo likiwa kuna maumivu ambayo unayapata.
Maumivu makali sana. Yaani maumivu ni makali. Maumivu ni makali sana. Yaani linatanuka, nafika kipindi yaani linatanuka mpaka unaona kitovu kabisa kinasambaa. Kinatoka kinasambaa kabisa, hakuna kitu, kwa hiyo kinaanza kuvuta kwa ndani. Na watoto wanakuwa wanacheza hapo masaa yote, hawapumziki.
Okay. Mtoto akicheza ndivyo ambavyo unapata maumivu.
Jinsi unavyopata maumivu. Kwa hiyo akifanya hivi mkono unahisi kama umechanika. Akifanya hivi unahisi kama umechanika. Hivyo yani maumivu yalikuwa makali sana na uzito sasa. Kutembea kutoka kushuka tu hapa kitandani mpaka mtu akae kule mbele anyanyue miguu aniweke na mimi nije. Humu sugu zimeisha saa hizi. Nilikuwa natumia hii mikono kujirudisha nyuma. Natumia mikono kushika hivi, yani ku movement lazima nitumie mikono, sio miguu tena, kiuno hakina kazi, uzito ulikuwa mkubwa sana.
Hongera.
Asante.
Ilichukua muda gani sasa mpaka kuja kufanyiwa operation?
Mwezi wa 11, wa 10, 11, 10. Miezi miwili hapa hospitali.
Okay.
Mpaka tarehe 19 mwezi wa 12 ndo naenda kufanyiwa. Nayo sikuamini kama anafanya, kwa sababu kila siku alikuwa ananipiga kalenda. Kila siku ananipiga tarehe.
Na watoto wote wanne wametoka salama?
Wote walitoka salama, namshukuru Mungu.
Una watoto wengine kabla ya hawa?
Ninao wawili, nao ni wa kike. Kwa hiyo nina mabinti 6.
Wote ni wa kike.
Wote ni wa kike.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha, zote ni kudra za Mwenyezi Mungu, japo nilikuwa nategemea kwamba hawa ni wa kiume.
Wamekuja wa kike, ni wote watoto, nashukuru Mungu.
Hawa ambao wa kike hawa wawili ni wanasoma?
Mmoja anasoma, mmoja bado mdogo.
Okay, mdogo. Baba wa hawa watoto?
Alipata changamoto, alipata ajali, akaondoka yani. Kwa hiyo nina muda, simu yake hata ukipiga haipatikani.
Ndugu zake wa karibu?
Ndugu zake wako Tanga.
Si unawasiliana nao lakini
Shughuli.
kwa nini sasa?
Na hatujafunga ndoa.
Aha. Kwa ndo kikwazo hapo. Mama yako mzazi?
Mamangu mzazi yupo, ndo nipo naye hapa sasa. Nilivyomwambia kwamba naenda operation, akabidi aache kule mwanangu na mdogo wangu mwingine, ndo akaja huku sasa kunitizamia mpaka leo yupo.
Aha. Na yuko vizuri tu mama.
Yupo vizuri, namshukuru Mungu.
Okay. Kabla ya kupata ujauzito ulikuwa unajishughulisha na nini?
Nilikuwa napika ni hotelini, nilikuwa nimeajiriwa
Ni hapa hapa Dodoma.
hapa hapa Dodoma.
Okay. Na sasa hivi kutoka hapo utaenda kufanya shughuli hiyo.
Nani atakaye kukubali na watoto wako hawa? Saa ngapi watanyonya wanavyolia hivi?
Aha. Nini sasa wadau mbalimbali, kitu gani ambacho unapenda wakusaidie?
Yaani mimi chochote tu wenye uwezo nacho wanaona kabisa kinafaa, kama ni mtaji, kama ni nini, ina maana huu kitu ambacho cha kudumu, watoto wakapata malazi, sehemu nayoishi nikalipa kodi.
Hapa Dodoma umepanga?
Hapa Dodoma nimepanga.
Okay. Kwa wakutafutie mtaji hata wa biashara yoyote ile.
Ya biashara yoyote tu ambayo naweza ikaenda ikawa inafanyika huko huku, kipato kinaingia, maziwa, si unajua pampers.
Okay. Hao walizaliwa na kilo ngapi?
Wa kwanza alizaliwa na kilo 1 na gramu 800, wa pili na kilo 1 na gramu 700, wa tatu kilo 1 na gramu 500, wa mwisho wa nne ana kilo 1 na gramu 300.
Okay. Huduma za hospitali unaionaje?
Namshukuru Mungu, huduma zao ni nzuri.
Wamekusaidia vile ambavyo ulikuwa unatarajia?
Wamenisaidia na bado wananisaidia kwa sababu sijalipa hata mia mpaka sasa. Kila kitu nachukua bure, chakula bure.
Na uangalizi ni mzuri.
Na uangalizi ni mzuri.
Okay. Hakuna changamoto yoyote.
Hakuna. Namshukuru Mungu.
Neno lako la mwisho sasa kwa serikali na kwa wadau wote.
Neno langu la mwisho kwa serikali na kwa wadau wote, namshukuru Mungu tu anapoona hili na linapowagusa basi wajue cha kufanya na kunisaidia.
Taja namba yako.
0683938908.
Kutoka ni lini hapa amekwambia?
Hajaniambia, aliniambia tu kwamba watoto wakikaa vizuri nitatoka.
Okay. Haya, sawa. Jina itokea nani mtu akitaka kutuma hela nini?
Joha Muna.
Joha Muna.
Muna.
Okay, sawa.
Kwa majina naitwa Sister Constancia Mweupe, ni afisa muuguzi, ni kodi ya watoto wachanga. Naposema watoto wachanga ni wale watoto ambao wamezaliwa sasa hivi na mwisho ni siku 28. Ndio watoto wanaolazwa katika wodi hii. Hapa kwetu tunalaza watoto ambao ni njiti na wengine ambao pia sio njiti, watoto wakubwa lakini wamezaliwa wakiwa na changamoto mbalimbali, wanaletwa wodi hii, tunawahudumia mpaka wanapona, wanarudi nyumbani. Tarehe 19 tulipokea watoto hawa ambao walizaliwa na mama mmoja, watoto wanne na wote ni wa kike. Watoto hao walikuja wakiwa na afya njema, walikuwa na uzito mzuri, ambapo mtoto wa kwanza alizaliwa na uzito wa kilo 1 na gramu 800, mtoto wa pili alikuwa na kilo 1 na gramu 700, wa tatu kilo 1 na gramu 600 na wa nne alikuwa na kilo 1 na gramu 300. Kwa hiyo walipofika hapa sisi tuliwapokea baada ya kupata taarifa kutoka wodi ya wazazi kwamba watoto wataletwa wanazaliwa na mama mmoja watoto wanne. Tuliandaa mazingira ya kuwapokea hawa watoto, kwa ni sehemu ambayo tutawapokelea tuifanye iwe sehemu yenye joto ili watoto wasipigwe na baridi. Kwa maana hiyo walipokuwa wamefika sisi tuliwapokea, Kuwaweka sehemu yenye joto na kuwapa huduma ile ambayo inastahiki kupewa watoto wachanga. Kwa sasa hivi watoto wanapata tu maziwa ya mama, na huduma nyingine wanayopata ni inaitwa Kangaroo Mother Care, ambapo mama anatakiwa amvalishe mtoto kofia na soksi na pampers, alafu yeye mama mwenyewe anaacha kifua chake kinakuwa kiko wazi, anamchukua mtoto mmoja anamweka kifuani, anamfunga vizuri, alafu analala na mtoto kifuani akiwa kwenye kifua cha mama yake, yani ngozi kwa ngozi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto akiwa yuko katika position hiyo, hawa watoto ndo wanaweza wakapata uwezekano wa kukua haraka, kwa sababu anapata joto moja kwa moja kutoka kwenye mwili wa mama yake.
Okay.
Ni utaratibu wa kawaida kwa watoto wanaozaliwa na uzito mdogo au wale njiti. Watoto wanapozaliwa njiti wanakuwa na uzito mdogo na wanatakiwa wakue. Na ili waweze kukua haraka wanatakiwa kubebwa kwenye kifua cha mama yake ili aweze kuongeza uzito haraka, na pia yani ili aweze kuongeza uzito haraka na pia kumkinga asiweze kupata na baridi.
Okay.
Kwa sababu watoto hawa wakipata baridi, kuirudisha baridi joto lake inakuwa ni kazi, kwa sababu mwili wao hauna mafuta.
Sawa.
Mpaka sasa hivi watoto wanaendelea vizuri sana.
Mm.
Kwa sababu wangekuwa hawaendelei vizuri bado tungekuwa tumekaa nao ICU. Lakini sasa tayari wako na mama yao na anaweza kuamudu vizuri.
Okay.
Kinachofanyika hapa ni mama ahakikishe kuwalisha watoto kila baada ya masaa mawili, anakamua maziwa, anawapa kwa kupitia mpira kila baada ya masaa mawili. Na kuwabeba kifuani ni masaa yote. Akimaliza kuwalisha hapa atabeba mmoja wapo.
Mm.
Akiweza kubeba wote wawili pia anaweza, ila kwa wanne hawezi kubeba.
Mm.
Anakuwa na wasaidizi wanaokuwa wanamsaidia mahali hapa.
Okay.
Ili waweze kulala kama watoto wengine ni pale watakapokuwa wameongezeka uzito kufikia kilo 2.5.
Mm.
Watoto hawa mara nyingi wakishafikia uzito wa kilo 2.5 hawakubali kulala kwenye kifua cha mama.
Mm.
Wanakataa wenyewe. Kwa hiyo huwa tunawatoa, wanaanza kulala peke yao.